Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Pia vile vile ninawaombeni mnaotazama video kupitia chaneli hii ya Bernard Mwaipopo, msisahau kusubscribe, kushare na wengine ili waweze pia kujifunza neno la Mungu. Mimi najua udanganyifu ni mwingi sana, upotoshaji ni mkubwa, kwa hiyo tuna kila sababu ya kupata chakula ambacho ni bora na chenye uhakika, kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Hivyo ukila vibaya basi utashiba vibaya, na ukila vizuri utakuwa na afya bora, pia utasaidia wengine kwa kuwa una afya iliyo bora. Ninachotaka kusema ni kipi? Ni kwamba kuna swali nataka niwaulize ambao wanaokataa yale ninayoyafundisha. Nimekuwa siku zote nikipinga aina ya ubatizo unaofanyika makanisani. Watu wanawabatiza waumini wao kwenye vikombe na wengine kwenye mabeseni, wengine kwenye maswimming pool. Zamani enzi za Bwana Yesu Kristo na mitume na manabii kina Yohana, kulikuwepo ma swimming pool, yalikuwepo, lakini hawakuwa wanabatiza humo. Walikuwa wanaenda kwenye mito wanabatiza, maziwa wanabatiza. Manake ni gani? Ubatizo lazima ufanyike katika mazingira ya asili. Sawa? Hapo pia sidhani kama kuna mjadala, japo watu wanakuwa ni wagumu kuelewa. Lakini pia nataka niwakumbushe kwamba ubatizo ni lazima ufanyike kwa jina la Yesu Kristo. Ubatizo ambao unafanyika kwa majina mengine au unafanyika kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unadumbukizwa kwenye maji na kutolewa, huo sio ubatizo, kwa sababu hakuna ushahidi wa yoyote katika maandiko aliwahi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu akadumbukizwa kwenye maji na kutolewa. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya hicho kitu ni upotoshaji na ni kutokuelewa maandiko yanaposema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kupitia hayo majina ndiyo tunatakiwa tuwabatize watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kama we hujaweza kuelewa kile ambacho Bwana alikizungumza, basi bila shaka inaonyesha kabisa wewe ulijituma, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Luka maandiko anasema kwamba aliwafunulia akili ili wapate kuelewa maandiko. So kama wewe ukufunuliwa akili ili upate kuelewa maandiko, umepotea, umejituma mwenyewe. So ni lazima uelewe jina la Baba ni lipi, la Mwana na Roho Mtakatifu, ili uweze kuwabatiza. Lakini sisi tunaelewa, ndio maana tunawabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo wanafunzi baada ya kutumwa walielewa na wakabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jina la Baba ni Yesu, la Mwana ni Yesu, na jina la Roho Mtakatifu ni Yesu. Kwa hiyo ni mmoja tu ambaye sifa zote zile anazimiliki yeye peke yake. Unanielewa? Kwa hiyo kama wewe hujaelewa basi yanakuhusu, ila mimi nasema na wote ambao wapo katika kweli tunasema kwamba kama hujabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, yani kiukweli utakuwa umebatizwa, ila hujabatizwa ubatizo sahihi, ubatizo wa mitume na manabii, hujabatizwa. Yani usihesabu kabisa kwamba wewe utaiona mbingu, usihesabu kabisa, kwa sababu hujabatizwa ubatizo unaoondoa dhambi, unaokuosha na dhambi zako. Sawa? Hakuna jina ambalo umeitiwa ama umenuiwa pale kwa ajili ya kukutenganisha na kiza. Hakuna muhuri ambao utakuwa umeupata kwa huo ubatizo wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unadumbukizwa kwenye maji na kutoka, au unamwagiwa maji Kwenye paji la uso. Kwa hiyo lazima tufuate kile ambacho Biblia inasema. Kitu kingine ambacho nataka nikizungumze ni kuhusiana na swala la vyeti. Mimi sijawahi kuona katika maandiko sehemu yoyote baada ya watu kubatizwa wakatengenezewa vyeti kwamba hii ndio itakuwa ishara ya nyinyi kwamba mmebatizwa, mmeokoka. Ishara ya aliyeokoka huambatana naye, huambatana naye, namna atakavyokuwa naishi, kuzungumza kwake, maisha yatabadilika kiroho na kimwili, kwa sababu roho inapochukua mabadiliko fulani, hata mwili pia kuna ishara utaziona. So ongea yake itakuwa inamaanisha habari zile alizozipokea. Kwa kile alichokipokea utakiona, alichofundishwa utakiona. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa tofauti kiimani, mtazamo wake. Unaona? Si kana kwamba eti atabadili nyumba, kama nyumba yake mabati yalikuwa ni ya kijani yatakuwa mekundu, atabadili ili aonekane kwamba ameokoka, anabadilika, anabadili mazingira. No, nyumba itabaki kuwa ile ile, na kama mavazi yake yalikuwa ni ya heshima yatabaki kuwa yale yale, ila mtazamo, fikra zake zitakuwa tofauti kwa njia ya imani, kwa sababu wokovu, namna ulivyokuwa ukifikiri zamani inakuwa tofauti na vile unavyofikiri sasa kwa njia ya kutazamia mambo kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ulikuwa muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa unamwamini kwa kuwa umeconfirm na kuhakiki kwamba hakuna Mungu zaidi ya yeye. Kwa hiyo una kila sababu ya kumwamini yeye ili uwe na uzima wa milele. Huo ndio uokovu. Uokovu ni kubadili mtazamo. Ulivyokuwa ukitazama zamani kwamba lazima umfuate mtume sijui gani ndio anayeweza kukuunganisha sijui upate pepo nini na nini. Hapana, unamfuata Yesu ambaye ndiye mmiliki wa kila kitu. Yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye muweza wa yote, yeye ndiye Baba, yeye ndiye Roho Mtakatifu. Katika jina lake tunapata wokovu wa kweli. Kwa hiyo wale wanaopewa vyeti vya ubatizo, nataka niwaulize, hivyo vyeti mtavipeleka wapi? Mtaenda navyo mbinguni? Mnapopewa hivyo vyeti mnaambiwa kwamba mtaenda navyo mbinguni? Ndio nachotaka kuuliza mimi. Hakuna kitu kinachoitwa cheti cha ubatizo, sijawahi kukiona. Hiyo mifumo inatoka wapi? Watu wapewe vyeti wavipeleke wapi? Wanavionyesha wapi? Au ndio inaonyesha wamehitimu nini? Na pia vile vile kuna watu ili wapate kubatizwa lazima wafuate mafundisho ya ubatizo, sijui kipaimara, sijui vitu gani, vitu vya ajabu sana. Na wengine wanabatiza watoto. Sasa nataka nielewe jamani, nyinyi ambao mnaobisha kwamba injili inayohubiri ni injili ambayo sio ya kweli, sawa, na wapeni challenge, nipatieni ushahidi wa kile ambacho mnachofanyiwa makanisani kwenu. Nipatieni ushahidi kwamba bwana, hichi ambacho tunachofanyiwa makanisani kwetu tunatembea kupitia ushahidi huu wa kimungu, ili kwamba nionekane mimi ni muongo na wale wanaokemea hivi vitu waonekane kuwa ni waongo, kwa sababu nina uhakika watumishi wa kweli wa Mungu walioitwa hawasapoti haya mambo kabisa. Wapo kinyume, na wanapokuwa kinyume wanaonekana kwamba wamepotoka, lakini wale ambao walio wengi wanaosapoti haya mambo ndio waliopotoka. Kwa tuna kila sababu ya kupinga mambo ambayo hayajaandikwa, mambo ambayo neno la Mungu halijatufundisha. Tuondokane na vitu vinavyoitwa mapokeo, sababu mapokeo ni fikra za mtu binafsi, anakuja nazo tu, anakupatia hizo fikra, anakuaminisha jambo lisilokuwa na ushahidi. Sasa hatuwezi kuishi bila ushahidi. Hatuwezi kuishi bila ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata unaposema kwamba hii nyumba ni ya kwangu, atakwambia leta ushahidi. Hichi kiwanja ni cha kwangu, leta ushahidi. Usipokuwa na ushahidi, utabainika kuwa wewe ni muongo. Tumuombe Mungu tuendelee kujifunza mambo mengi katika jina lake. Amen.